Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Nisikilize kwa makini. Hakuna kukubali kitu kama hicho. Yaani usije ukakengeuka kwenda kinyume na sisi. Mbona wakati amenyoka kwenye mstari tulijitolea na kumsapoti bure? Sasa kwa nini wakati huu ameharibu atoe hela ili tumkingie kifua? Hapana Mjuba, hili sikubaliani nalo. Tena ningeomba nizungumze naye kwa mara nyingine.
Hata mimi sijakubaliana naye. Mama Simba, kama nilivyokuelekeza, wasiwasi wake yeye anahisi sisi kwa maslahi yetu binafsi tunataka tumtoe yeye na kumweka mtu mwingine. Na ndio maana kila siku aishi kuniuliza, mnataka kumweka nani?
Mjuba, hiki chama si kinaendeshwa kikatiba? Na mchakato wa kumtafuta mgombea si unajulikana? Sasa ni maslahi gani binafsi tuwe nayo wakati huu anguko lake?
Mwenyekiti anaonekana kwa sasa hataki kuachia kiti, na inaonyesha anajiamini sana. Sasa sijajua hizo pesa anazozizungumzia yeye anazitoa wapi. Na nimesikia kingine, wale vijana waliokamatwaga kwa sababu ya wizi wa mali za wanakijiji, nasikia wale ni vijana wake. Na tunavyozungumza mimi na wewe tayari ameshawatoa wako uraiani. Yaani anachojisikia kufanya yeye basi ndicho anachokifanya.
Sawa. Wewe ulimuomba kuonana au alikuita?
Aliniita mwenyewe.
Sasa muulize. Kama yupo ofisini, mwambie Mama Simba anataka kuzungumza na wewe kuhusu ule mpango. Na kama kuna viongozi wana muda twende nao. Na hii ni mara ya mwisho kuongea na Zuberi. Hiki sio chama cha familia yake.
Halo, naomba usimame tutambuane kidogo.
Vipi tena viongozi?
Mbona unatembea tembea maeneo huku, unatafuta nini?
Kiongozi, mimi sitembei tembei bwana. Mtu anayetembea tembea ni mtu ambaye hana shughuli. Mimi nina shamba maeneo ya huku kiongozi. Nimetoka kupalilia palilia hapo. Kwani kuna tatizo lolote?
Tatizo lipo, tena tatizo ni kubwa tu. Haya mashamba yote ya huku bondeni yameshatangazwa ni mali ya serikali. Na serikali ina mpango wa kuweka mradi ambao utakuwa ni faida kwa kijiji kizima hiki. Na hakuna mwanakijiji yeyote yule ambaye anaruhusiwa kufanya shughuli zozote za kilimo kwenye maeneo haya.
Yaani haya mashamba yamekuwa ya serikali kivipi yani? Mimi ninavyojua kuanzia enzi ya Mfyata mzaa Mfyete, Mfyete akamzaa baba, baba kunizaa mimi, wanalisishana haya mashamba. Sasa mimi mbona hao wazee wangu hawakunambia kwamba baada ya mimi kunilisisha wanaofuata kulisi ni nyinyi serikali? Mbona imekuwa ghafla sana haya maeneo kuwa ya serikali?
Tatizo lenu wananchi wengi hamna elimu ya kumiliki ardhi. Serikali inaweza kaacha eneo lake kwa muda mrefu sana bila kulifanyia chochote kile, na hapo ndo matapeli wanapotokea na kuwauzia watu wasiokuwa na elimu kama nyie, na mwisho wa siku serikali ikitaka kufanya yao ndo zinakuja kelele kama hizi.
Kwa hiyo wewe unadhani kwa kilimo chako hicho cha mkono unaweza kujaza ghala la kijiji na kusaidia kijiji? Iache serikali ifanye miradi mikubwa. Sawa?
Wewe jana kulala hapa? Au umeondoka asubuhi sana?
Kaka, sasa nisipolala hapa nitalala wapi?
Na mbona kila siku asubuhi sasa hivi uonekani unalala?
Sinaendaga kufanya mazoezi. Na tulivyoshauriwa asubuhi ukiamka unatakiwa kuliona jua, kisha ufanye mazoezi kidogo. Sasa nisipofanya mimi nani atanikumbusha?
Aha. Na ikawa kweli mazoezi. Salma, isije ikawa uozo.
Hapo mimi hata sioni cha kuwa na wasiwasi Kaima.
Haya. Na uko kliniki vipi? Kwenye kadi umeandikaje jina la baba?
Niandike nani Kaima? Wakati wewe uliniambia niandike lako. Nimeandika jina lako.
Eti eh? Sawa. Hebu tuione hiyo kadi.
Asa ya nini wewe kadi Kaima?
Si nione maendeleo ya mwili wako na mtoto.
Achana nayo bwana Kaima. Mwenzio nimechoka kweli na mazoezi.
Wewe ukaniletea ukitulia umetulia.
Kwani kaka Ima wewe kadi ya nini? Mambo ya kike yale.
Basi ngoja nikachukue. Nielekeze ilipo.
Ah. Basi kaka Ima ngoja nikakuchukulie mwenyewe.
Sawa.
Kwani kaka Ima wewe kadi ya nini? Mambo ya kike yale.
Unaileta au niende nikachukue mwenyewe?
Kwa hiyo usije kuonekana tena katika maeneo haya, na sisi tuko na dola kuangalia watu wabishi wabishi, na kunapoelekea huku kutalindwa na bunduki, hivyo kuweni makini.
Ah, wewe mimi bado hapo sijaelewa. Yaani niache shamba langu afu likiwa na mazao niachie serikali? Ah, hicho kitu akiingia akilini. Sasa hapo inabidi tu mwenyekiti atuite na atueleze vizuri juu hili swala linavyoendelea.
Kamanda, hawa watu wamejizoesha vibaya sana. Kwa kuna muda sio kuwasikiliza. Fanya kazi yako.
Kuna muda natakiwa tutumie nguvu ili muelewe.
Sasa mtumie nguvu kivipi afande? Si tunazungumza tu hapa. Nani afande? Sikiliza, mimi mbona nawaheshimu lakini hamniheshimu. Afande ngoja kwanza sikiliza.
Kimoja.
Naona hapa kwenye jina lako pako sawa. Umepatia kabisa. Haya, twende sasa kwenye baba. Ehe. Mbona tena Baruti Hamadi moto moto? Na kuuliza wewe, huyu Baruti moto moto ni nani?
Kaka Ima, mbona sasa kama amekosea jina hapo?
Ina maana wewe jina langu la Ima ulijui? Jina la marehemu babako umelisahau? Jina lako la ukoo limekupotea? Mbona kwako umeandika majina yote? Kwa hiyo mimi na wewe baba zetu tofauti? Na kuuliza kwa mara ya mwisho, Baruti Hamadi motomoto ni nani?
Ah. Kaka Ima itakuwa amekosea hospitali kuandika.
Salma, naelewa kila kitu. Kwa hiyo wewe alokupa ujauzito unamjua. Ila tu unatuchezea sisi akili. Na kwa nini uniambie kweli kwamba unamuonea huruma kulea mimba yake? Ila mimi ndo akunipa zigo la misumari kwa sababu nastahili. Kumbe wewe Baruti unampelekea chakula kila siku ndo alikupa hii mimba. Sasa kwa nini unidanganya umebakwa?
Kaka Ima, Baruti sio mimba yake.
Wewe mtoto, uongo ndo maisha yako. Sasa kama umenificha tukio kubwa hili, matukio mangapi umenificha wewe? Ulitaka mpaka mtoto azaliwe ndio nionyeshe mimi surprise? Sasa hapa kila mimba italelewa na baba yake. Chukua kila kilichokuwa chako, twende kwa Baruti.
Kaka Ima, naomba unisamehe kaka Ima, sirudi tena.
Mbapo wewe. Twende. Inuka.
Salma, pokea simu basi. Mimi nataka nijue kama umefika salama.
Mimi kuuliza mnataka kumweka nani ni kosa? Ina maana hiki chama kwa sasa hakina uhuru wa kuhoji eh?
Hapana, na hakuna kosa kwenye kuhoji. Lakini mwenyekiti, kila kitu sikipo wazi.
Na tulishaweka kikao sisi na wewe na tukakubaliana ujiuzuru. Sasa na kwa nini umuite katibu peke yake na kutaka kumpa rushwa wa pesa?
Mama Simba, chunga kauli zako unazoongea mbele ya wanachama wenzangu. Usijifanye wewe ni mzalendo sana wa hiki chama. Kuniharibia wewe jina langu haikufanyi kuwa mama wa taifa wala mama wa kijiji. Mimi nimemuita katibu kumuuliza ni nani ninayemwachia kijiti. Sasa hiyo ya kusema mimi namtongoza kwa kumpa pesa imetokea wapi? Kama sio kuharibiana majina tu.
Jamani, hebu punguzeni jazba ili tuelewane. Ikumbukwe hapa tumekuja kuelewana na hatujaja kugombana. Hivyo naomba mtulize munkari ili tuweze kuelewana.
Sawa. Pointi yenu ni nini sasa? Maana yake mlichokuwa mnakijia hapa sicho hichi mnachokizungumzia. Kwa hiyo niambieni, pointi yenu ni nini?
Zuberi, hata kama uongozi ni mtamu, lakini wenzao hawalazimishi hivyo. Hiko kiburi na dharau, mwisho wake mbaya.
Umeona sasa? Na hii ndio shida ya kuwapa wanawake uongozi. Yaani nimempa nafasi azungumze shida, yeye bado ameliweka moyoni, anataka tuchambane. Haya sasa mimi siongei kitu. Wewe chamba mpaka hamu yako iishe.
Jamani. Sasa imekuwa too much. Mama Simba na mwenyekiti, hiki ni kikao cha watu wazima. Sasa mbona mnataka kukigeuza kiwe kama kikao cha watoto tena? Au mna mambo yenu binafsi? Basi tuwaache, mkimaliza kuongea mtatuita.
Hapana katibu. Labda ngoja niongee bila hasira. Mimi nilichokuwa najaribu kuongea mwenyekiti, hiki chama waasisi wamekitoa mbali. Na kama kina viongozi wa ngazi ya taifa, basi tusikiharibu kwa ngazi ya kijiji. Kwa machafuko na sifa ambayo ulizokuwa nazo, sisi kama viongozi wa chama, basi tunakuomba mwenyekiti ujiuzuru. Na hii ni kwa heshima yako na kwa heshima ya chama.
Nisikilize. Mimi sina muda wa kugombea nafasi, kwa sababu mimi naamini nafasi anatoa Mungu. Hivyo basi nitaandika barua ya kujiuzuru.
Ila kama bado unaleta ubishani, basi sisi tutafanya maamuzi kwenye uchaguzi wa ndani.
Nilikumisi sana baby, ila nimeenjoy.
Mimi pia nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Basi na usiku uje jamani, kulala peke yangu ni mtihani.
Sawa, hamna shida baby.
Mtoto mwenyewe nilikuwa nakwambia ndio huyu hapa.
We, shika adabu yako. Mimi sio mtoto. Mimi naitwa Wenge Master.
Sawa Wenge. Hebu niambie, ni kwa nini kila siku unamfuata msichana na kumpa vitisho?
Ni kwa sababu huyu na mwenyekiti wamemficha Joe. Na sio huyu tu. Kumbukumbu yangu inaniambia wewe na wenzio mlikuja pale geto na mlikuwa mnamuulizia Joe. Na mliapa mkasema mtamuonesha. Sasa labda nikwambie tu, toka ile siku Joe hajarudi mpaka leo. Kwa hiyo ujio wangu hapa ni kutaka kujua Joe mmempeleka wapi.
Dogo, usipende kufurahia mvua bila kujua inatokea wapi. Yaani usipende kuingilia vita bila kujua adui unayepigana naye. Ila kiufupi tu, sisi baada ya kuleta pale kesi tuliacha ofisi ya kijiji. Kwa hiyo maswali ya kuhusu Joe sijui yuko wapi, hilo kamuulize mwenyekiti.
Nyie ni wapuuzi na siwezi kuacha hata jino moja kwa sababu kesi yenu ni ya uongo. Hivi kwa kujitazama tu mna uhakika nyie ni kaka na dada?
Tumetikia tu kwa mwenyekiti.
Hivi Mama Simba mimi ananichukuliaje mbuzi? Ananiona mimi mwanamke mwenzie?
Kuna nini kiongozi?
Amekuja ofisini na viongozi wengine wananishutumu mimi nataka kutoa rushwa ili nibaki kwenye kiti. Kuna mtu mimi nimemlazimisha kuchukua pesa?
Mama yangu. Hao wazee washaanza tena chokochoko zao. Kwani mbona wanashindwa kukuacha ukafanya mambo yako kwa uhuru?
Mimi nilijua tu, na hata mwenyekiti pia nilimwambia. Hawa kina Mama Simba kuna mtu wao anataka kumweka kwenye hiki kiti.
Je, Nina mradi mkubwa sana nauleta kwenye hichi kijiji. Bado wanishukuru kwa nilichokifanya, wao wanataka wanitoe kwenye kiti ili nionekane sina nilichokifanya kwenye hichi kijiji. Na jamaa nimesha saini nao. Na kama nimesaini nao, maana yake mimi ndo mlinzi namba moja wa mradi wao. Je, nikitoka mimi, anayekuja ataweza kuulinda na kuuendeleza?
Yaani sisi wenyewe ndo tulikuwa huko huko kuwafukuza watu watoke kwenye hao mashamba.
Sasa labda ungejaribu kuongea na mwekezaji akushauri chochote.
Nimeongea na mwekezaji, ameniambia mkuki ninao, kwa nini nacheka na nguruwe?
Eh? Kivipi tena?
Una uhakika ile siku natoka na chozi ni kisa dada yako kabakwa? Sasa nyinyi dharauni kwa sababu mimi ni mdogo. Ila siku iliyobaki ni moja tu, ambayo ni leo. Kama mnipi majibu wapi alipo Joe, nalamba huu mchanga. Wote mtafia humu ndani kwa kuungua na moto. Labda msiingie. Yaani ni bora nife au nifungwe, ila haki ya kichaa wangu ipatikane.
Wewe mtoto wewe, kama ukijaribu kugusa hii nyumba mimi naongea, wewe unaondoka unisikilize. Sasa wewe niletee uchizi wako, mimi nitakuonesha utaila.
Kwa hiyo baby akinichoma moto kweli, je, itakuwaje?
Achana naye, hawezi kukufanya kitu huyu. Sumbuliwa na watoto wadogo.
Tukiendelea kucheka na nguruwe, tutaingia nao msikitini.
Kwa hiyo mwenyekiti,
Mama Simba anajifanya Mzee Mbonde, na Mama Simba ana hasira za Mzee Mbonde.
kwa nini? Kwani inamuhusu?
Mama Simba na Mzee Mbonde walikuwa ni wapenzi, na ndio maana alikuwa anataka nimwachie kiti bwana yake, na hata sasa hivi anashindwa kusema tu, ila alivyosikia nimemuua Mzee Mbonde, hasira zinamuwaka mara mbili.
Kwa nini cha kufanya mwenyekiti?
Tunafanya kama tulichokifanya kwa Mzee Mbonde au Mama Hadija. Mkuki unao, kwa nini ucheke na nguruwe?
Mwengine sina zaidi yako Mungu wangu, nihurumie, sijui kesho yangu, utazame na upande wangu, nione basi.
Afadhali yule albino leo sijamkuta, maana anajifanya bingwa sana. Wakati wenzao analeta ubingwa kwenye ngumi, yeye draft tu linampelekesha.
Unamchukia sana yule albino, si kwa sababu anakufunga sana.
Amna, yule anajifanya mwenyekiti sana. Stori zake anamchukia mwenyekiti tu. Wewe vipi dogo, mbona unaleta uchawi?
Jamani, nimeona maiti shambani.
Maiti? Maiti vipi?
Ni maiti ya mama imelala chini. Aisee, mwili wangu wote unatetemeka.
Kijiko, hebu twende tukaangalie kama kweli.
Ah, wewe. Nani anataka michezo ya komando kipenzi? Wa nyuma nyuma anauawa. Sikiliza wewe, unaweza kukuta wauaji wametumwa vichwa vitano. Mimi nawe tukienda, si tunakamilisha idadi.
Wewe mwehu nini? Kwa hiyo muuaji auwe, alafu akae hapo hapo. Umewahi kuona wapi?
Shauri yako, wengine wauaji sugu.
Mzalendo, twende kwa mwenyekiti tukampe taarifa. Chefu.